Tusomee tena hapo.
Let us read again.
Wakawekwa waimbaji, si kwa sababu wana sauti nzuri tu, wenye uzuri na utakatifu.
So singers were put, not because they have some good voice, who have the beauty of holiness.
Mungu akashuka, wakashinda vita,
Then God descended and they were victorious in the fight.
wakashinda vita.
They had to beat the fight.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee.
You read again.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, "Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa." Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Wakatoka mbele ya jeshi na kusema, "Mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele." Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe in his prophets, so shall ye prosper. And when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness as they went out before the army, and to say, Praise the Lord, for his mercy endureth forever. And when they had begun to sing and to praise, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku nyingi walikuwa wanashindwa.
So those days they were always beaten.
Hao hao ambao wamewashinda sasa wakawapiga,
These people who are now, they were beating, they were beating them every time.
walikuwa wakiwashinda siku zote, lakini saa hii wanawashinda, wanawapiga.
But this time now they are beating them. They are beating them.
Kwa nini?
Why?
Maana wamerudia Mungu wao.
Because they have gone back to their God.
Amen.
Amen.
Hata kusifu kwao wamesifu kwa utakatifu.
Even in their praising, they are now praising in the way of holiness.
Walitambua ya kwamba tunashindwa kwa sababu tumeacha Mungu wetu.
They recognize that we are beaten because we have forsaken our God.
Mienendo yetu si ya Mungu, misemo yetu si ya Mungu.
Our way of life is not of God. Our manner of talking is not of God.
Tumejaa kuchukiana, tumejaa ya duniani, tunaiga kidunia, misemo ya wadunia, mavazi ya wadunia, kujiumbua kwa wadunia.
We are filled with hatred. We are filled with things of the world. We are filled with things of the world. The man of talking is the world. The dressing the way the world is dressing. And beautifying ourselves the way the world is doing.
Oh, ndio maana twashindwa.
That's why we are now beaten.
Hatuingii kwa baraka zile tulizokuwa tukiziona.
We are not entering the blessing that we used to see.
Uwezo ule wa ushindi Mungu haushushi.
The ability to defeat is not coming down.
Kupona kule tunakukujua hakuko tena,
They know that we used to, is no longer there because we have forsaken God.
maana tumemwacha Mungu. Wakamrudia.
So they have to go back to God.
Hata waimbaji nao wakawekwa wale wako kweli wenye sauti nzuri.
And the singers also, they were put there. Sure, they are there with some good voice.
Kulikuweko wanaoimba kama vinanda, kama wametoka mbinguni, lakini hawana uzuri wa utakatifu.
There are people who are singing very well, like they're coming from heaven, but then they are missing the beauty of holiness.
Wakasema hapana, wakaweka wale wenye uzuri wa utakatifu.
They were told no. They put those who are the beauty of holiness.
Bwana akashuka, Bwana akashuka, Bwana akashuka, Bwana akashuka.
Then the Lord had to descend. Then the Lord had to descend. The Lord had to descend. The Lord had to descend.
Wakashinda vita, wakashinda vita.
And they were victorious in the fight. They were victorious in the war.
Maadui wale wale ambao walikuwa wakiwashinda, kwa sababu leo wamerudia Mungu, hata kuimba ni kwa ustadi wa utakatifu, wakashinda.
The same enemy who were beating them, but because now they have gone back to God, and now they are fighting the beauty of holiness, they are now beating them.
Hata wewe utashinda ukimwamini Mungu.
Even you are also going to beat them if you believe in God.
Hata wewe utashinda.